What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please na kuomba usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na wapeze kufaidika. Kama unavyoona hapo, leo tutapika chama rahisi sana. Hizi chama tutapika awamu mbili, yani tujue kosa letu liko wapi na tutajirekebisha wapi. Kama unavyoziona hizi chama zangu ni za namba, kuna za alphabets, kuna za bomba, kuna za mduara, yani tofauti tofauti. Kwa ukienda sokoni, mimi nimenunua robo 1500 na hapo nishapikia mara mbili. Kwa hiyo utachagua tu wewe ni aina gani utakayotaka kuzichukua. Kama unavyoona hapo, nimeweka mafuta yangu yamepata uvuguvugu, nikaweka hizi chama zangu kiasi kama hivyo. Usiziweke nyingi, ukiziweka nyingi zitaiva alafu utaona mbeleni namna zitakavyokuwa. Kama unavyoona hapo hazijaumuka vizuri ukiweka mafuta ya vuguvugu. Kwa hiyo tushajua kosa letu liko wapi. Ukiweka mafuta ya vuguvugu chama zako zinakuwa ngumu, alafu haziumuki vizuri, yani zinakuwa ndogo. Natumai mnanielewa. Alafu utazitoa, utazichuja mafuta tu vizuri, utaweka mafuta yako yapate moto vizuri, alafu utaweka sasa chama zako kama hivyo. Nimeweka tu kiasi kidogo, kwa sababu ukiweka nyingi zitavimba na hazitoweza, yani zitajaa sana. Umeona kama hivyo zinaanza kuumuka vizuri, zinavimba kama hivyo, na ndio zinavyotakiwa, tofauti na zile za awamu ya kwanza. Zikoroge vizuri kama hivyo ili ziweze kuiva vizuri, na hazichelewi sana kukaa jikoni. Utazitoa tu, yani zikishaiva hivyo utazikoroga koroga kama sekunde 30, alafu utazitoa. Chama zako zitakuwa ziko tayari. Hazikai, ukiziacha jikoni zitaanza kama kuungua. Umeona, zichuje mafuta vizuri. Kama utakuwa na kitchen towels ama tissue, utaziweka ili zijichuje mafuta vizuri, na zitakuwa tayari kwa kupaki ama kwa kula nyumbani. Utazitoa hivyo, na mafuta hayo hayo yaliyobaki unaweza ukapikia snacks zako zingine ama chama zako kama zitakuwa zimebaki. Utaona tofauti kwenye hii nani ya kushoto na hii nani ya kulia ni tofauti. Hii ya kushoto ni awamu ya kwanza na hii nani ya kulia ni awamu ya pili. Umeona? Kwa kuna utofauti mkubwa sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Nitawasikilizishia namna ninavyotafuna, ninavyolia mdomoni vizuri. Nawatakia siku njema. Bye bye.